Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mechi kama nilivyosema mchana, mechi zozote zinazochezwa away za ligi kubwa kama hii ya mabingwa lazima ziwe ngumu. Hatwendi huko tukisema 100% tunaenda kufuzu, lakini pia hatwendi kinyonge. Sisi ni Young Africans, tunajua ugumu tutakaokutana nao kuanzia tutakapotua airport mpaka tutakapoondoka, zikiwemo dakika 90 zake lazima zitakuwa ngumu sana, lakini tumejiandaa kisaikolojia, na ndio maana unaona msafara huu ni mzito wa watu zaidi ya 60. Nia yetu ni kwenda kuipigania klabu yetu na kupigania nchi yetu. Matarajio ni makubwa, ukiacha wachezaji ambao niliwataja asubuhi wenye majeruhi au majeraha, pamoja na wale watatu ambao wamezuiwa, waliobakia wote wako tayari kwa ajili ya bato ya dakika 90 pale Port Harcourt. Inshallah, kwa mipango tuliyoifanya, maandalizi tuliyoyaweka, ikiwemo kuwatanguliza advance party wakiongozwa na CEO wetu Senzo, inshallah tutashinda. Naloomba ni dua na sala za wanayanga na Watanzania kwa ajili ya mchezo huo muhimu. Sisi kama club tumejipanga kupata matokeo. Sisi kama Yanga tunaamini tutafanikiwa, lakini mwisho wa siku mchezo wa mpira haupigiwi hesabu kwenye makaratasi peke yake na mdomoni. Kuna dakika 90 ambazo ndio zinazotoa majawabu halisi ambazo tunaamini inshallah tutapata matokeo. Hapa Port Harcourt nchini Nigeria, usiku huu majira ya alfajiri hivi inakaribia, mabingwa mara 27 tayari tushatua hapa na wachezaji hivi sasa ndio kwanza wanaingia vyumbani. Tumeingia airport ya Port Harcourt majira ya saa 5 usiku, lakini kutokana na mazingira, mapokeo na mpaka kufika hapa hotelini sasa ni karibu saa 9:30 hivi inaelekea kwenye saa 10 ndio kwanza wachezaji wanatua au wanaingia vyumbani. Kwetu sisi Young Africans tulijiandaa kisaikolojia na changamoto hiyo. Tulijua hayo ndio mapokezi tutakayoyapata. Wachezaji wanajua hilo na sisi wote hapa tunafahamu hilo. Kesho kwenye uwanja wa Adokiye majira ya saa 10 alasiri, mabingwa wa kihistoria watafanya mazoezi ya mwisho kabla ya mechi ya Jumapili ambayo itapigwa katika uwanja huo huo. We are ready kwa ajili ya battle ya Jumapili. Wachezaji, viongozi, technical bench na wote tuliopo hapa tu tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Kwako mwanayanga, kwako Mtanzania, ni kuendelea kutuombea, kuendelea kutusalia na insha Allah tutafanikiwa. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Naitwa Haji Manara wa Young Africans kutokea Port Harcourt, Nigeria.
Mechi kama nilivyosema mchana, mechi zozote zinazochezwa away za ligi kubwa kama hii ya mabingwa lazima ziwe ngumu. Hatwendi huko tukisema 100% tunaenda kufuzu, lakini pia hatwendi kinyonge. Sisi ni Young Africans, tunajua ugumu tutakaokutana nao kuanzia tutakapotua airport mpaka tutakapoondoka, zikiwemo dakika 90 zake lazima zitakuwa ngumu sana, lakini tumejiandaa kisaikolojia, na ndio maana unaona msafara huu ni mzito wa watu zaidi ya 60. Nia yetu ni kwenda kuipigania klabu yetu na kupigania nchi yetu. Matarajio ni makubwa, ukiacha wachezaji ambao niliwataja asubuhi wenye majeruhi au majeraha pamoja na wale watatu ambao wamezuiwa, waliobakia wote wako tayari kwa ajili ya bato ya dakika 90 pale Port Harcourt. Inshallah, kwa mipango tuliyoifanya, maandalizi tuliyoyaweka, ikiwemo kuwatanguliza advance party wakiongozwa na CEO wetu Senzo, inshallah tutashinda. Naloomba ni dua na sala za wanayanga na Watanzania kwa ajili ya mchezo huo muhimu. Sisi kama club tumejipanga kupata matokeo. Sisi kama Yanga tunaamini tutafanikiwa, lakini mwisho wa siku mchezo wa mpira haupigiwi hesabu kwenye makaratasi peke yake na mdomoni. Kuna dakika 90 ambazo ndio zinazotoa majawabu halisi ambazo tunaamini inshallah tutapata matokeo.